Kama nywele, uliyechana nywele, uliyenyoa, huyo mwenye kunyoa, kama unaona kitenge, umevaa kitenge, njoo.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Chapa chapa.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Baba lao kaona.
Sema nguruwe wakafa majini.
Nguruwe wakafa majini.
Sema amen. Kuna kifo cha watu hatari kwenye maisha yako.
Amina.
Wawe nguruwe, wawe nyoka, wawe simba, wawe dubu.
Vyovyote, chochote,
Nasema wawe binadamu, awe shangazi, awe mjomba, awe bibi, awe babu, awe mume, awe mke, awe mtoto.
vyovyote. Hey!
Ndio.
Kama kufanikiwa kwako kuna mlazimu yeye kufa, namsogeza kwenye tanzi, namuingiza kwenye tanzi, namdumbukiza kwenye shimo.
Ndio. Aingie. Adumbukizwe.
Sema apigwe.
Apigwe. Yeah!
Unaitwa nani?
Mariamu Ibrahimu Atibu.
Mariamu Ibrahimu. Wakati nahubiri Yesu ananijia hapa, ananiambia umebeba maiti kwenye mwili wako.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Una mimba?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Mimba mapacha.
Ndiyo.
Naona mmoja amekufa, mwingine yuko hai.
Ni kweli.
Uliwahi kuona kitu cha namna hiyo duniani? Mimba yako ina umri gani?
Miezi 5.
Miezi 5. Una mimba iko tumboni, mmoja ameshakufa, mwingine yuko hai. Na uruhusiwi kutoa mmoja mpaka akomae yule mwingine ndo azaliwe. Naongea uongo au nasema kweli?
Ni kweli.
Ni kweli?
Ndiyo.
Madaktari wamechanganyikiwa, hawajui cha kufanya. Na walichokifanya ndani ya siku 3 hata ule mwingine anakufa. Alioko ndani hana watoto, walishachukuliwa, kawekewa viumbe kwenye mwili wake
Jesus.
vyenye kuamrishwa kufanya vituko. Unajua mchawi anaweza kukupa kiumbe, akiamuru kichezecheze mwilini unasikia tu kitu kinacheza cheza, akiamuru kitulie kinatulia.
Yes.
Yaani hata unapomweleza daktari unashindwa kumweleza.
Ndio.
Kabisa.
Unamwambia yani kuna muda ikifika kinacheza cheza lakini kinatulia. Sasa daktari anasema hiki kinachocheza mbona kwenye kipimo hakionekani?
Yes.
Kumbe ni jirani bwana.
Yes. Oho. Tayari.
Nataka nikusaidie na Mungu wangu akusaidie.
Asante Baba. Chapa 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 chapa. Kelele mama ziko wapi?
Yes.
Yeah! Huyu ndiye baba lao, kuhani na mwalimu Mussa Richard Mwacha wa Ngome Kimara.
Ndio.
Pepo la mauti toka ndani ya mwili wake na watoto wake watarudi.
Ndio. Tayari. Asante Baba. Yeah! Tayari wamerudi, wamerudi, wamerudishwa, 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 wamerudishwa. Yeah!
Napozungumza hapa kuna msiba unatokea mahali sasa hivi.
Ay, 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 ay. Sioni kelele baba, mna shida gani? Yeah! Tayari.
Mimi sina namna, sina namna nyingine zaidi ya kile kile ulichokipanga nikurudishie mara 70.
Ndio. Ndio.
Sina namna.
Asante. Ndio baba. Yes! Tayari.
Watu wawili wenye pepo wa uchawi, nusu shetani.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amina.
Uliwahi kufikiria mnapigwa pepo ninyi wote wawili, mume na mke?
Yes.
Okay. Uliwahi kufikiria unaweza kuwa na watu wawili, kwa sababu kwenye kiuno cha kila mwanaume na kizazi cha kila mwanamke kina mtoto wa kike na wa kiume. Ni watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Uko nao na wote wanapigwa pepo.
Jesus.
Unashangaa upande wa watoto wa kike hakuna akueleweki, upande wa watoto wa kiume akueleweki.
Ndio. Ndio.
Na hawa wanawaseti yale mapepo kule kubadilisha upepo wa familia.
Ndiyo.
Kila uzao mmoja ni ongezeko kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Mungu anasema enendeni mkazae na kuongezeka.
Amina. Ndiyo. Ongezeka.
Sasa kuongezeka sio kuongezeka kwa watu. Lile ongezeko ni la pesa, la mali, la mafanikio.
Amina.
Kwa sababu